Shirika la Afya Duniani WHO limeidhinisha aina mbili za chanjo za COVID-19 zilizotengenezwa kwa pamoja na Oxford na AstraZeneca kwa matumizi ya dharura na kuwezesha hivi sasa dawa hiyo kuweza kutumiwa na kusafirishwa hadi nchi za Afrika kupitia mradi wa COVAX. Mradi wa COVAX ni juhudi za kimataifa ambazo zinakusanya pamoja rasilimali za nchi za dunia kusaidia kutengeneza chanjo kwa mtizamo wa kuhakikisha kwamba nchi zote zinapata kiwango sawa cha chanjo. Naibu mkurugenzi wa WHO Mariangela Simao amesema mataifa ambayo hayajapata chanjo hadi hii leo hatimaye yataweza kupokea chanjo hizo na kuwapa kwanza wahudumu wa afya. Chanjo hizo za Oxford AstraZeneca zimetengenezwa Korea Kusini na India. Afrika Kusini ilisitisha utumiaji wa chanjo hizo baada ya utafiti kuonesha matokeo duni ya nguvu zake dhidi ya aina mpya ya virusi vilivyopatikana huko Afrika Kusini. Hata hivyo, wataalamu wanasema chanjo hiyo inaweza kuwa na kinga dhidi ya virusi hivyo vilivyopatikana Afrika Kusini. Mvua nyingi zimesababisha karibu watu 27,000 kukwama katika wilaya ya Boane, kilomita 30 kusini mwa mji mkuu wa Msumbiji, Maputo. Afisa wa wilaya Jacinto Loriero akizungumza na kituo cha televisheni cha STV amesema daraja mbili kwenye mto Umbeluzi na barabara nyingi zimeharibika na mamia ya nyumba kuzama. Anasema mazao mengi yameharibika pia kutokana na mafuriko hayo. Wiki iliyopita mto Limpopo unaoanza Afrika Kusini hadi bahari ya Hindi kupitia Msumbiji ulifurika na kuharibu mashamba na miundombinu. Msumbiji inakabiliwa hivi sasa na msimu wa mvua nyingi na vimbunga ulioanza mwezi Oktoba na unatarajiwa kumalizika mwezi April. Waziri wa afya wa Palestina Mai Al-Kaila amesema jana kwamba Israel imezuia karibu dozi 1,000 za chanjo kutoka Russia za Sputnik 5 zilizotengenezwa ili kuwapatia wafanyakazi wa huduma za afya wa Palestina. Katika taarifa yake, Al-Kaila alisema Israel ndiyo inawajibika katika kuzuia dawa hizo zilizoagiziwa na serikali ya Palestina inayoendesha mamlaka kutoka Ukingo wa Magharibi. Anasema serikali ilikuwa na nia kugawa chanjo hizo na serikali ya Gaza inayoshikiliwa na Hamas tangu mvutano wa kisiasa wa mwaka 2007. Palestina hadi hivi sasa haijapokea hata shehena moja ya chanjo dhidi ya COVID-19 ambako watu 537 wamefariki na 53,000 wameambukizwa hadi hivi sasa kulingana na takwimu rasmi. Na mamia wa Algeria wamekusanyika katika mji wa Kherrata hii leo unaochukuliwa ndio kitovu cha vuguvugu cha Hirak la kutaka mageuzi ya kisiasa nchini humo lililoanza miaka miwili iliyopita na kumsababisha Rais Abdelaziz Bouteflika kuacha madaraka. Wakikaidi masharti ya kupambana na virusi vya korona na marufuku dhidi ya maandamano, mamia watu walikusanyika katikati mwa mji wa Kherrata kuadhimisha miaka miwili tangu kuanza kampeni zao za mageuzi. Waandamanaji kutoka maeneo mbalimbali ya Algeria waliwasili kwenye mji huo ulioko kilomita 200 mashariki mwa mji mkuu wa Algiers tangu jana Jumatatu, wakipeperusha bendera ya taifa ya Algeria na ile ya Waberber. Maandamano ya vuguvugu la Harka yalisitishwa mwezi Machi mwaka jana kutokana na janga la korona nchini humo.